Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umeweka kile ulichokusudia, una neno ulilokusudia, una mpango uliokusudia kwa ajili ya watu wako hawa. Ninakusihi kwa nguvu zako utufungue nafsi zetu, fungue akili zetu, fungue fahamu zetu, sipate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya muda huu na dakika hizi Baba, napoanza kufundisha neno lako, kila mtu apate kulielewa na apate kujifunza katika jina la Yesu. Baba, nami nikiomba na kushukuru, amen. Basi ndugu yangu, nikupe hongera sana kwa kupata nafasi ya kunisikiliza mimi mtumishi Charles Gida, mtumishi Mwalimu Charles Gida. Niko hapa kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema hatua zitakazokusaidia kukomboa ardhi unaishi. Hatua zitakazokusaidia kukomboa ardhi unayoishi ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Hatua zitakazokusaidia kukomboa ardhi unayoishi ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tukasema tunaendelea na mtiririko wetu kwamba kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 24, Mambo ya Walawi 25 mstari wa 24, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya nchi, katika nchi yote ya miliki yenu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Ukisoma kwenye andiko hili unaona Mungu anatoa msisitizo kwamba watu wanatakiwa kufanya ukombozi, au popote unapoenda kufanya umiliki au unaenda kumiliki eneo lolote, unatakiwa ufanye ukombozi kwa ajili ya hilo eneo. Na mimi nikasema kwa nini sasa, ili tusirudi nyuma sana, kwa nini Mungu alitaka tufanye ukombozi? Ukombozi ni kitendo cha kukihamisha kitu kwenye mazingira yaliyo mabaya na kupeleka kwenye mazingira yaliyo salama zaidi, au kutoa kwenye mazingira yaliyo hatari na kupeleka kwenye mazingira yaliyo na afya njema. Sasa kwa nini Mungu alisema tuweze kutoa ukombozi kwa ajili ya ardhi? Namba moja, kwa sababu kila eneo utakalokaa lazima utakutana na roho zifuatazo. Namba moja, kwa sababu kila eneo utakaloenda kukaa au kumiliki utakutana na roho zifuatazo. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 32, roho ya kwanza inaitwa roho inayowala watu. Ukisoma pale anasema hivi, nchi ile tuliyoipeleleza ni nchi ambayo kwa kweli, ngoja tusome kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya Hesabu 13 mstari wa 32, neno la Mungu linasema hapo kwamba wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema ile nchi tuliyoipeleleza ni nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Kwa hiyo nikasema cha kwanza kabisa, roho ya kwanza utakayekutana nayo, nchi inayowala watu wanaoikaa. Lakini namba mbili nikasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi, na hiyo nchi ime